Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Star Extension, karibu sana katika exclusive interview. Mimi naitwa Helen Chionda na hii ni Star Extension. Sawa eh? Siku ya leo niko na mtumishi wa Mungu ambaye anafanya vizuri sana. Inawezekana ikawa hujawahi kumwona ila unasikia nyimbo zake zikichezwa sana. Naomba ajitambulishe jina lake alafu tuweze kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe Pastor.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen. Karibu sana.
Asante, nimefurahi kuonana na wewe leo hapa Dar es Salaam.
Tangu Mbeya.
Tangu Mbeya Radio Ushindi pale.
Yes, yes.
Yesu ametukuya. Ndio.
Safi. E bwana mtazamaji anatamani kufahamu majina yako.
Asante, mimi naitwa Mchungaji Nikodemu Mwahangila.
Wewe ni ndugu na Christopher Mwahangila?
Yeah, Christopher ni mdogo wangu aliyenifuata. Nikitoka mimi anafuata yeye.
Ah. Aha.
Japo wengine wanajua mkubwa kwa sababu yeye ana kitambi mnene kidogo, lakini ni bwana mdogo ndiye aliyenifuata.
Kwa mtu ambaye anakuona sasa hivi anatamani kufahamu huduma yako kwa ujumla.
Amina, mimi ni mchungaji na mwimbaji wa nyimbo za Injili na mhubiri.
Safi. Okay.
Ninapenda kujitambulishaga na kitengo changu nyeti. Mimi ni mpiganaji katika ulimwengu wa roho.
Wow.
Kwa tuna operation ya kupiga na kuua wachawi wanaotesa watu majini. Nazunguka kwenye mikutano yangu nchi yangu ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Hivi sasa niko hapa Dar es Salaam na mkutano Segerea. Kazi jambo namaliza kesho. Lakini mwezi wa 11 nitakuwa wiki 3 tena hapa kwa ajili ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hizo ndio huduma Mungu ananitumia.
Safi.
Yeah.
Na kawaida ukiwa unaitwa kuja kwenye huduma huwa unafanyaga zote kwa wakati mmoja, kuhubiri pamoja na kuimba?
Yeah, na pia hata nawaambia wachungaji ambao wananialika huwa nashindwa kuhubiri kabla sijaimba kwa sababu huduma yangu ya uimbaji ndio ilikuwa imeanza kwanza. Alafu ndio inabeba zote zote zote. Kwa hiyo huwa naanza kwanza kuimba, unaponikaribisha pale lazima niimbe, alafu baada ya kuimba ndio naingia kuhubiri, alafu tunakwenda kwenye maombi na maombezi.
Wow, hongera sana, hiyo ni kipawa kikubwa sana na kinatumia nguvu.
Ndio, ndio. Kabisa Waswahili wanasema 2 in 1. Kwa hiyo napiga vyote viwili kwa wakati mmoja.
Safi. Kwa wakati huu hapa tukifahamu historia yako kifupi tu mpaka hapa ulipofika, basi itakuwa ni vizuri sana.
Ndio, namshukuru Mungu kwa hapa nilipofika. Nadhani asante, na mimi nimekukumbuka, tumekutana Mbeya huko nyuma. Lakini asante napoanza huduma yangu ya uimbaji muda mrefu sana. 2006 na huduma ya uchungaji nimeanza 2013. Na nashukuru kwa hapa nilipofika, nimemwona Mungu sana katika huduma yangu. Na kwenye uimbaji imenitambulisha ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini kwenye huduma yangu ya uchungaji, uhubiri, maombi na maombezi nimekutana na watu waliotendewa mambo makubwa. Na watu wengi walionifuatilia shuhuda mbalimbali ambazo kwa kupitia huduma yangu watu wamefunguliwa, ndoa za watu zilikuwa zimeibiwa na mahawala, wengine wamefuatilia na wameona wamepokea uponyaji, wale mahawala ambao wengine mpaka ulifika wakati tumeomba, nimeona Mungu akishusha kipigo kwa makahaba walioiba ndoa za watu, wanahalisha mpaka wanakufa. Lakini tumekutana na wachawi waliopanga nife kule Kigoma. Nashukuru Mungu amenipigania na historia kubwa mpaka hapa nilipofika. Nikianzaga kueleza kimoja baada ya kingine huwa hata muda unakuwa mdogo. Hapa tuko jikoni, wimbo unaitwa Nizunguke. Tulikuwa tunaimba hapa, nizunguke Mungu wangu, nizunguke pande zote. Na nimeimba nyimbo baada ya kuona tumewindwa sio kidogo. Hata mdogo wangu Christopher mwenyewe aliwahi kuniambia, bwana, nimewahi kutegeshewa vitu na mtu kutoka Kenya. Ametumwa na begi. Amekuja usiku sasa, sema nimpokee. Alinipigia nikiwa Mbeya, nikamwambia uko kwenye begi hakuna vitu salama. Huduma yako inawindwa. Kuna watu watamani kuona hapo ulipofikia. Kwa hiyo asante na Mungu aliongea naye na akateketeza naye lile begi akalitelekeza, na yule bwana akamtafutia mahali pa kulala akamwacha arudi. Kwa hiyo Mungu akanambia kuna watu wanawinda watamani hapa tulipofika, hawatamani kuona hivi nilivyo na ubili. Kwa hiyo hebu imba wimbo, shirikisha na mdogo wako kwamba Mungu awazunguke kwenye huduma, kwenye ndoa zenu, watoto, kazi, kila kitu tu, Mungu akizindike kama vile kuku anavyokumbatia vifaranga wake. Tumeona tuimbe wimbo huu na nimshirikishe kwamba Bwana, kuna watu hapo usoni anakuchekelea lakini moyoni Hatamani pale tulipofika. Kwa ni wimbo unaitwa Nizunguke Mungu Wangu.
Na hii ni project ya pili, maana nishai kuona mmefanya kazi pamoja.
Yeah.
Vipi, tutarajie nini? Nyinyi ni wanafamilia, tutarajie nini? Haya mambo mazuri ya kushirikishana yataendelea au?
Yaani tena kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anazungumza nasi. Haya mambo ya kushirikishana na kuombeana yataendelea na kufanya vitu vikubwa, na huko mbele tuko na maono ambao tunatamani Bwana afanye mambo makubwa, tushikiane kwenye hii huduma ya uimbaji sana sana. Kwa hiyo nawaambia watazamaji wanaofuatilia kipindi hiki kwamba tumeamua sisi ni watoto wa mama mmoja baba mmoja na tumefuatana. Na asante mama, sisi alitulea wawili. Nakumbuka kipindi mama yangu anafukuzwa na baba yangu, wakati sisi umri wetu ni mdogo. Kwa hiyo mama alituchukua sisi wawili, mdogo wetu wa mwisho alikuwa anakaa na dada yetu. Kwa hiyo sisi tumebahatika kulelewa pia wawili na mama.
Pamoja, ni kama mapacha fulani.
Ni kama mapacha fulani. Kwa hiyo ndio maana saa nyingine na Christopher tunaitanaga marafiki, kwamba sio kaka na mdogo, sasa ni marafiki. Kwa hiyo tumekuwa tumefikia hapo na tunatamani kila mmoja anamwombea mwenzie afike mahali fulani. Anapoona kuna mahali adui anataka haribu, huwa tunaambizana na tunaingia kwenye maombi kwamba hapana, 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 tunakataa. Kwa hiyo niwaambie wasikilizaji kwamba kuna vitu vingi vizuri ambavyo tunashirikiana vinakuja, na asante tumepewa, hata tunatamani Bwana afanye mambo makubwa. Hata live fulani mtakuja kuiona, live fulani ambayo itakuwa inapigwa concert moja ya live ambayo itakuwa inapiga watoto wa baba moja mama moja wanafanya kitu kwa pamoja.
Safi, mimi nikushukuru sana kwa time yako Pastor.
Asante.
Labda tu kwa kumalizia, una kitu gani cha kumwambia mtazamaji wa Star Extension kwa wakati huu?
Mungu akubariki mtazamaji unaotufuatilia, na nikutakie baraka nyingi unayefuatilia kipindi na channel hii. Endelea kufuatilia, utapata vitu vizuri na vya maana. Asante na watumishi wa Mungu ambao wanakutana na watumishi mbalimbali. Na mimi nikutamkie, kwa sababu Mungu amenipa pia neno la kuwatamkia watu kwenye miezi mitatu iliyobaki kumaliza mwaka, yaani mwezi wa 10, wa 11, wa 12. Ninakutamkia neno la kiunabii katika jina la Yesu aliye hai. Mipango yako ipangike, malengo yatimie, ndoto zako zitimie. Kuna watu walikuwa wameliweka jina lako kwenye fezea ya kwamba upate kifo kibaya cha ghafla, ajali, ugonjwa wa ghafla, upakiwe kwenye gari lipige king'ola, ukimbizwe hospitalini. Katika jina la Yesu, kwa kupitia chaneli hii nikutamkie kwamba hakuna lolote baya litakupata, bali nakutamkia mema na baraka, na uanze mwaka 2023 kwa kishindo. Mipango yako ipangike, malengo yako yatimie katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akubariki sana, na Mungu abariki sana watangazaji ambao nimekuwa nanyi pia, na Bwana watokee na wainue channel yenu pia ikapate kibali na ikanuliwe sana katika jina la Yesu aliye hai. Amen.
Amen. Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Star Extension anaitwa Nicodem Mwahangila. Huyu ni kaka yake Christopher Mwahangila. Tumepata nafasi ya kuzungumza naye mawili matatu, lakini kubwa zaidi endelea kuwafuatilia, mambo mazuri yatatokea kwa ajili ya kwako. Mungu akubariki. Naitwa Helen Chionda. Asante Chief Chris nyuma ya kamera. Mpaka wakati mwingine, bye bye.